Uponyaji haupatikani kwa nabii. Uponyaji haupatikani kwa askofu. Mpendwa, naongea na wewe, nasema kwamba uponyaji haupatikani kwa mtume. Uponyaji haupatikani kwa mchungaji. Uponyaji haupatikani kwa mwinjilisti yeyote. Uponyaji haupatikani kwa mwanadamu wala mtu yeyote. Na ndio maana mpendwa, ukiangalia siku tulizo nazo, watu wengi hawajui uponyaji unatoka kwa nani. Kwa hiyo unakuta wanatangatanga, wanakimbia, wanakimbilia kwa manabii na mitume, wanakimbilia kwa wachungaji, mara wanakimbilia kwa viongozi wa kidini wa aina mbalimbali, wakiamini kwamba wakienda kwao watapata uponyaji. Labda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesumbuliwa na magonjwa, sijui ni tatizo gani, na umekuwa na tatizo hilo kwa muda mrefu. Sasa wewe unachofanya ni kukimbilia kwa manabii na mitume kila siku, mara wakupe maji ya upako, wanawapatia mafuta ya upako, chumvi za upako, wanawapatia vitambaa vya upako, na haya mambo yote wanatoa kuzimu, wanatoa kuzimu. Ninyi mnaamini kwamba jamaa ana upako, kumbe mmetekwa na mwovu shetani, kwa sababu siku tulizo nazo shetani ameingia ndani ya kanisa. Naongelea yale majengo wanayoyajenga wanadamu, shetani ameingia sasa hivi, anawaletea chumvi za upako, maji ya upako, mafuta ya upako, wanatenda na miujiza ya aina mbalimbali. Mpendwa, na ninyi mnaamini kwamba wale ndio waponyaji, na ndio maana mmepotoshwa na mtaendelea kupotoshwa. Kwa hiyo mpendwa, sikiliza neno la Mungu, habari njema ya ufalme wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo, napenda nikubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba maneno haya utakayosikia siku ya leo, au ujumbe huu unaokufikia katika siku ya leo mpendwa, upate kukubadilisha, kukutengeneza na kukuimarisha katika maisha yako ya kiroho na katika safari tulionayo ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, kwa ushinde ulimwengu, na uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu na uweze kuwa kifaa ambacho kitatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu Baba yetu wa mbinguni. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante sana kwako mpendwa, wewe unayeendelea kututegea sikio, wewe ambaye umeamua kumfuata Yesu, wewe ambaye umeamua na umechagua kusikiliza injili ya kweli, habari njema ya ufalme wa Mungu. Mpendwa, tunaishi katika nyakati mbaya sana. Kwa hiyo unavyosikiliza injili yoyote au unapomsikiliza mhubiri yeyote, mchungaji au mtumishi kwa ujumla, tuseme yeyote ambaye anasema kwamba anamtumikia Mungu Baba yetu wa mbinguni, anamtukuza Yesu Kristo, kwamba yeye anaujenga ufalme wa Mungu, lazima usikie Yesu kwa asilimia kubwa. Jina la Yesu Kristo likitajwa, sio miujiza, maajabu, pokea mafuta. Pendwa, nakuletea neno la Mungu katika siku ya leo ambalo litakufanya wewe upone. Yaani utapokea na uponyaji kama ni ulikuwa ni mgonjwa sijui ni nini, utaweza kujua ufanye nini mpendwa. Maana usisahau wewe na mimi tumepewa mamlaka juu ya pepo wabaya au wachafu, juu ya magonjwa ya kila namna mpendwa. Na sio kwamba mimi na wewe ndio wenye mamlaka, hapana. Na ndio maana unatakiwa kufahamu au kuitambua siri hii ambayo ninakuletea katika siku ya leo. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Mpendwa, tunaposema habari njema, Ni kwamba habari njema ni hizi za ufalme wa Mungu. Zingine zote habari au taarifa unazopata huko nje ni habari mbaya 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 sana, maana kule ni mwovu shetani anawavuruga, anawaharibu, amekuja kuharibu, amekuja kuua, amekuja mpendwa kuleta maovu na mabaya ya kila namna. Katika siku ya leo mpendwa, tunataka tuongelee uponyaji. Na ujumbe ambao nilionao unasema imani iletayo uponyaji. Na au ukipenda useme mpendwa, muujiza wa uponyaji unavyopatikana. Au ukisema au ukipenda kwa lugha nyingine sema mpendwa, muujiza wa uponyaji haupatikani kwa nabii, mtume wala kwa mtu yeyote. Haleluya. Jina Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Hii ndio siri. Ukishajua maneno haya kwamba mpendwa, unataka uponyaji, uponyaji haupatikani kwa nabii, uponyaji haupatikani kwangu. Mimi siwezi kukuponya mpendwa, siwezi. Najua wengi wananiangalia wanasema, sasa wewe unaongea nini? Hiyo ni injili gani? Hakuna anayeweza kukuponya wewe. Wewe ambaye ni mgonjwa, umesumbuliwa na shida, umetaabika sana, umehangaika, umeteseka kwa miaka na miaka. Nasema hivi, stop, acha kuanzia leo kukimbia kwa manabii. Maana watu wameanza kupeana taarifa. Unajua, si labda mpeleke kwa nabii fulani, mumpeleke kwa kanisa fulani, kuna mtumishi fulani, ampeleke kwa mtu fulani. Pandwa, acheni mambo kama hayo. Anayeponya sio mwanadamu. Na ndio maana hapa tunaongelea na imani. Kumbe imani ndicho kitu pekee kinaleta uponyaji ndani ya maisha yako, na sio mtu yule unayemkimbilia wewe, sio mtu yule mpendwa. Maana watu wengi katika dunia ya leo wameteseka kweli. Kama ni kuteseka, wameteseka vya kutosha. Akimbilie kwa nabii fulani, akimbilie sijui kwa dini fulani, sijui kuna mtu mahali fulani, nenda fulani kwa fulani, wewe toka nenda fulani, nenda sehemu fulani, oh, yule anatabiri, yule anaonyeshwa, anafanya. Wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Maandiko matakatifu yameweka wazi, wakasema kwamba siku za mwisho watakuja hawa wapotoshaji na walokole wa leo, yani ni shida. Uwe mhubiri haujatenda muujiza, mpaka wahubiri wengine wanakuambia, oh, wewe hujamuona Yesu, hujatenda muujiza. Mimi nasema katika siku ya leo, naongea na wewe unayenitegea sikio kwamba hakuna mwanadamu yeyote anayetenda miujiza. Yaani uwe umefunga miaka 1000, umemaliza mwaka mzima haujara, nasema yani unisikilize vizuri, wewe hauwezi kutenda muujiza wowote, zero. Na ujue mpendwa, miujiza tunayoiona siku hizi lazima uwe na macho ya kiroho kutambua, maana kuna miujiza ambayo inatokana na ufalme wa giza na kuna mingine sasa ambayo ni ya kimungu inayotendeka kwa kutumia jina moja hili tu, jina moja, na ni jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Maana likitajwa jina hili, haleluya, haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jina hili likitajwa mpendwa, oh haleluya, maandiko matakatifu yanasema kwamba oh, kila goti linapigwa kuanzia mbinguni, hapa duniani na chini ya ardhi. Kila goti linapigwa na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya, Mfalme wa wafalme. Kwa hiyo uponyaji unaopatikana kwa jina hili ni uponyaji wa kweli mpendwa. Sasa wewe je, una imani ya kupona mpendwa? Au unajua watu hawajui hata imani, yani uponyaji unatoka wapi? Na ndio maana unaona mnakimbia kwa manabii. Oh, mchungaji niombee. Oh, baba fanya hivi. Yani mimi sijasema kwamba usishirikishe maombi, sawa, lakini ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba uponyaji wenyewe, yani uponyaji hautoki kwa mtu yeyote mwanadamu hapa duniani. Ukipata uponyaji na mtu yule akichukua ile credit kwamba amekuponya, yani akijitwalia utukufu, ushaona wanavyojiinua wao.
Mara mtu ana vitambaa anarusha hivi, watu wanaanguka kama sisimizi na mende na vyura sijui nini. Alafu mnasema kwamba ni watumishi wa Mungu. Wapendwa, tuseme kwa lugha gani ili kwamba mjue kwamba dunia imeisha? Yale yaliyoandikwa, yaliyotabiriwa kwamba siku za mwisho watakuja hawa manabii wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo, wahubiri wa uongo, yani wapotoshaji, wale ambao wanaujenga ufalme wa shetani. Maana shetani anajua wazi kwamba ana siku chache, kwa hiyo hapendi aende motoni peke yake, maana yule alishahukumiwa. Kwa hiyo anatafuta washabiki wa kwenda naye motoni. Na wewe usipojiangalia utakuta wewe ni mmoja kati ya hawa wanaopotoshwa kwa kuangalia, oh, muujiza, yani yule ni mtu mkubwa, nguvu. Mtu anaenda, nimepokea nguvu kutoka Nigeria, alikuja mhubiri kutoka Nigeria. Watu wameanza kutoa yani mashuhuda ya ajabu ajabu, Na ninyi akishasema alikuwa kuzimu, sijui oh, nilifanyaje, mnaona kwamba ni mtumishi wa Mungu. Wapendwa, angalieni, anakemea dhambi, anawaambia kwamba muishi maisha matakatifu. Maana wazinzi mnaenda makanisani, mnaenda kusikia shuhuda za namna hii, lakini hamuokoki, hamuachi maovu. Sasa injili gani wapendwa? Injili gani? Alafu hawa watu ndio wanaanza kuambia pokea, oh, jinsi ya kutoa, pokea, oh, jinsi ya kupokea, oh, sijui pokea, yani pokea, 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 pokea tu, pokea, pokea tu, pokea, pokea tu. Munaenda wapi? Haya duniani yote ni mavi, yanabaki hapa hapa, ni takataka. Uwe Marekani, uwe Ulaya, sijui uko taifa gani lolote hapa duniani, wewe unaosema kwamba ukiwa sehemu hiyo utakuwa umefaidika sana, nakwambia vitu vyote unavyoviona duniani ni mavi. Wale watumishi sasa wanaotafuta pesa wataniona kama hapa labda sio naongea mambo yasiyofahamika. Mpendwa, uponyaji, tunaongelea uponyaji, maana hapa watu wamekuwa wanasumbuka sana. Mpendwa, tukasome mfano mmoja mzuri sana kutoka hapa kwenye maandiko matakatifu. Tusome katika Mathayo 8, tuanzie mstari ule wa 5. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu alipoingia Kapernaumu, jemadari mmoja alimjia kumwona, akumwomba msaada, akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani na amepooza, tena ana maumivu makali ya kutisha. Huyu ni jemedari. Jemedari, unajua wanapoongelea majemedari hivi ni vijamaa ambavyo vina mafunzo kweli mazuri ya kivita. Kwa hiyo akaona mtumishi wake ambaye labda alikuwa anampenda sana, maana nawaza hapa mpaka anakuja kwa Yesu, jemedari mwenyewe hajatuma hata mtu. Unaona hapa heshima jamani, yani japo ni jemedari, maana najua kulikuwepo na maaskari ambao walikuwa chini ya amri yake, lakini akasema kwa hili naenda mimi mwenyewe. Akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, yani mimi nakuja kuomba msaada hapa, mtumishi wangu amelala nyumbani, amepooza, tena ana maumivu makali ya kutisha. Akasema ndio msaada wangu, mtumishi niliye naye. Huyu ni jemedari, yuko mbele ya Yesu. Angalia tu askari tu leo tunajiona kwamba wana thamani sana, wana mafunzo sijui nini. Huyu ni jemedari, huyu ameenda kwa Yesu, anajua Yesu ni yote katika yote, na anajua kila msaada unatoka wapi. Pendwa, ni uponyaji. Usidhani kwamba wakati huo manabii hawakuwepo. Usidhani kwamba mitume kipindi hicho mitume hawakuwepo au watumishi na wahubiri wengine walikuwepo, mpendwa, lakini huyu alijua uponyaji wa kweli utatoka kwa nani au unatoka kwa nani. Kwa hiyo akamwendea Yesu, hakuangalia cheo alicho nacho, madaraka aliyokuwa nayo au kubwa aliyokuwa nao, kwamba ataaibika, atafanyaje, watamsemaje. Lakini akasema japo mimi ni jemedari, akaenda akasema naenda kwa Yesu. Na wewe labda umepoza, unaumwa, je, unaenda kwa nani? Kwa manabii, kwa mitume, kwa mchungaji, mwinjilisti, kwa askofu, asijui hawa nani, wote wote hawa wahubiri. Unaenda kwa nani kupokea uponyaji mpendwa? Huyu jemedari, kama ni wa Kirumi, kama ni wa kinani, alienda kwa Yesu moja kwa moja, na akaenda kwa niaba ya mtumishi wake ambaye alikuwa amepooza, amelala nyumbani, amepooza, ana maumivu makali sana. Akasema tena ya kutisha. Na labda hapa naongea na wewe, na kama wewe uko kwenye hali hii au umeumwa kwa muda mrefu, mpendwa, katika jina la Yesu Kristo nasema pokea uponyaji, simama, tembea. Lakini mpendwa, lazima hapa na wewe uwe na imani, maana kilicholeta huu uponyaji kwa huyu mtu, ngoja tuendelee kusoma tuone kitokea nini baada ya yule ya huyu jemadari kwenda kwa Yesu. Nini kitokea alipomwambia hivyo Yesu? Maandiko matakatifu yanasema hivi, Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Kwa hiyo anamwahidi, anamkubalia kwamba nitakuja nimponye huyu. Lakini yule jemadari akamwambia, Bwana, mimi sisitahili wewe kuingia chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, naye mtumishi wangu atapona. Kwa hiyo unaona, huyu jemadari alikuwa ni mtu mwenye imani ya ajabu, anajua ukuu wa Yesu. Oh, haleluya! Anajua kwamba yani Yesu sio mtu wa miza wa kuchezea chezesha au kuchezea chezea au kuchezesha chezesha, mpendwa. Anajua yani kwa jinsi anavyoangalia labda maisha yake ni mtu wa kivita kwanza, sijui ni nini, lakini akasema Yesu, hapana, yani wewe naona yani kwa hali yani yeye mwenyewe anasema ninavyojiona mimi naona sina ile yani kwamba akasema yani mimi sistahiki, yani sioni kwamba kweli itakuwa ni jambo zuri wewe kuja chini ya dari yangu au kuingia ndani nyumbani mwangu. Ila akasema wewe ukisema tu, hapa ndio sasa maajabu yanaonekana. Unaona? Kwa hiyo jamaa anamheshimu Yesu sana, anajua huyu ni nani, anajua kwamba huyu anafahamu, anauweza, ni mweza wa yote. Kwa hiyo akamwambia sikiliza, mimi naona sisitahikiani hapa, sitaki kuyavuruga. Akamwambia tu wewe sema neno. Akasema hivi, wewe sema neno tu, naye mtumishi wangu atapona. Kwa kuwa mimi mwenyewe ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nikiwa na askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, yeye huenda, na mwingine nikimwambia njoo, yeye huja. Nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, yeye hufanya. Naona sasa, hii ndo imani iletayo uponyaji. Hapa mpendwa, hausemi kwamba akitamka nabii, maana nabii anaweza kutamka usipokee uponyaji. Mimi naweza kutamka usipokee uponyaji. Sio kwamba sina Yesu au nabii au mchungaji anaweza kutamka usipokee uponyaji. Hapa unisikilize vizuri, sio kwamba sina Yesu. Anaweza kutamka askofu wenu, pokea uponyaji, usipokee uponyaji. Kama mnavyotaka wengi, unaenda unataka baraka, anaweza kutamka nabii wenu au mtume wenu, pokea uponyaji, ukapokea sufuri. Kwa nini? Ni kwa sababu hajatamka yeye aliye mkuu kuliko wote, na ni Yesu peke yake. Kwa jamaa akamwambia, anampa na mifano, akasema Bwana na mimi, akasema na mimi mpendwa, akamwambia huyu jemedari, anamwambia Yesu kwamba hata mimi mwenyewe hapa nilipo, akasema ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka, akasema sasa chini yangu kuna askari wengine, nikimwambia huyu fanya hiki anafanya, nikisema hiki fanya, yani wanatii. Kwa hiyo akamwambia na wewe ukisema neno anapona.
Kwa hiyo asili ya kupona ni kwamba Yesu mwenyewe aseme. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kumwambia Yesu unapitia hali gani. Mwambie Yesu, ongea, sema neno Baba. Amwache huu ujinga na upumbavu wa kusema Yesu, sema nabii, sema mtume. Apotoshaji anasema alafu iweje? Hakuna awezaye kukuponya mpendwa, ni Yesu peke yake. Na kama sio Yesu, ukipokea uponyaji wowote ambao hapajatumiwa jina la Yesu Kristo, haya maji takataka, vitambaa na nini, pendwa, Yesu sio vitambaa. Yaani mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Yesu sio wa vitambaa, Yesu sio wa maji, Yesu sio wa mafuta. Tunatumia jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Wewe useme oh, imeandikwa maandiko huko na nini. Mimi nasema tumepewa jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Na ndio maana na mimi katika siku ya leo nasema katika jina la Yesu Kristo. Hapa Yesu alisemaje baada ya jamaa kutoa maelezo hayo yote? Yesu aliposikia maneno haya alishangaa, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, hata katika Israeli sijapata kuona yeyote mwenye imani kubwa namna hii. Ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abrahamu, Isaki na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuwepo kilio na kusaga meno. Kisha Yesu akamwambia yule jemadari, nenda na iwe kwako sawa sawa na imani yako. Naye yule mtumishi akapona saa ile ile. Haleluya mpendwa. Kwa hiyo Yesu baada ya kusikia jinsi yule jemadari alikuwa na imani, akawaambia watu waliokuwepo pale. Naamini hawa ni watu ambao hawa waliokuwa na Yesu ni hawa watu ambao ninyi mnafahamu kama ni warithi. Ni warithi. Ni warithi wa ufalme. Akawaambia kwamba hata katika Israeli yote, Israeli. Kwa hiyo mtu ambaye anajidanganya kwamba ufalme wa mbinguni, kwa kuwa Yesu alikuja katika taifa la Israeli na taifa teule la Israeli ni wana wa Mungu, usije ukajidanganya. Hapa Yesu akatoa na maelezo mengine akasema kwamba yani kumbe hapa niwaambie wazi ninyi wana wa Israeli, watu watatoka, anasema wengi watatoka mashariki na magharibi, anasema nao wataketi karamuni pamoja na Abraham, Isaki na Yakobo katika ufalme wa Mungu, lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuwako au kutakuwapo kilio na kusaga meno. Kwa hiyo mpendwa, usije ukakata tamaa eti kwa kuwa wewe sio Mwisraeli, hujazaliwa Israeli, hujaenda Israeli, kwamba hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Amesema wengi watatoka mashariki na magharibi, kwa sababu ameona mtu ambaye hakuwa mmoja kati ya warithi wa ufalme wa Mungu, ambaye amekuja akiwa na imani kuliko wale ambao walikuwa ambao kwa wakati ule walikuwa ni warithi wa ufalme wa Mungu. Sasa jamaa limekuja na imani kuwazidi wale wote. Sio maneno yangu, ni Yesu mwenyewe amesema katika Israeli yote. Yesu ndo alisema, akasema hajawahi apata, hajawahi ona imani ya kiasi hiki. Kwa hiyo mpendwa, wewe kupona kwako, kupokea uponyaji haupatikani kwa manabii. Uponyaji hautoki kwangu. Unajua watu wengi wanawadanganya, njoo kwangu pokea uponyaji. Wewe unaponya, waambie njoo kwa Yesu na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Yaani siku hizi watu kama hawana hata akili nzuri.
Unaona watu wanajitangaza, yani wao ndio wanajiinua wenyewe, wanajihubiri wenyewe, wanakwambia sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi. Pendwa, hakuna mtu yeyote, hakuna mtumishi yeyote, muwaite manabii, muwaite maaskofu, wawe ni wachungaji, wawe ni wainjilisti, wawe ni wahubiri wa kimataifa, wawe ni wahubiri wa kitaifa, wawe ni nani, wawe na digrii za namna gani, haya yote hayakuponyi wewe. Yaani unajua Biblia yote, sio kwamba ndio uponyaji. Akitamka Yesu, naona hapa Yesu akamwambia na iwe hivyo ulivyoamini wewe. Sasa wewe unataka uponyaji, bado unakimbia unakimbilia kwa manabii na mitume, sijui ni kwa nani. Mpendwa, wanasema njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, mwambie Yesu, nimeteseka vya kutosha. Yesu, naamini kwamba unaweza kuniponya, na hata usiponiponya bado nitaamini. Maana wengi wenu, najua wengi wenu hampokei hata uponyaji, kwa sababu nasema ngoja nikajaribishe kwa Yesu. Unaenda kumpima Yesu wewe? Yaani unaenda kumpima yule ambaye anajua, anayafahamu mawazo yako hata kabla wewe haujafikiria. Anajua wazi Yesu huyo. Yesu mpendwa anafahamu nini kinakupeleka kule, kwamba unaenda kupokea uponyaji alafu urudi kwenye njia zako mbaya, maovu ambayo umezoea kutenda. Na watu wengi wamejikuta katika mazingira ya namna hii. Watu wengi mnapotoshwa na manabii na mitume wa kizazi cha leo. Anajitamani nabii, nabii mkuu, nabii bora, nabii wa sijui wengine watafsiri wa ndoto, yani vitu vya ajabu ajabu. Wapendwa, njoo kwa Yesu, acheni matendo maovu, maovu, maovu. Mpendwa, angalia hapa ukisoma pia katika Mathayo 9 kianzia mstari wa ukisoma huu mstari wa kuanzia mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu akaingia kwenye chombo akavuka na kufika katika mji wa kwao. Wakati huo huo wakamletea mtu aliyepooza akiwa amelazwa kwenye mkeka. Yesu alipoiona imani yao, alimwambia mtu yule aliyepooza, mwanangu, jipe moyo mkuu, dhambi zako zimesamehewa. Unaona, Yesu wao walimleta, wanaona ni mgonjwa, lakini kumbe uponyaji wake ulikuwa wa kusamehewa dhambi. Dhambi mpendwa. Kwa hiyo Yesu alipoona imani ya wale waliomleta, akamwambia mtu yule kwamba ajipe nini? Ajipe moyo mkuu, mpendwa. Kwa hiyo na wewe nakwambia katika siku ya leo mpendwa, amshikilie Yesu, Yesu, maana uponyaji unatoka kwa Yesu. Uponyaji unapatikana ndani ya Yesu mpendwa. Chochote unachokitaka njoo kwa Yesu Kristo wa Nazareti mpendwa. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Haleluya. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Atukuzwe huyu Yesu peke yake mpendwa. Acheni kupotoshwa na kuwafuata hawa wapotoshaji wa kizazi tulicho nacho. Mimi nina upako, nimeenda Nigeria, amewaletea mapepo na majini wapendwa. Kimbieni pendwa, kimbia ama miujiza hiyo. Kaa mbali, kaa mbali na watu kwa namna hiyo. Nasema kaeni mbali, kaa mbali. Kama mpendwa unataka kuwa salama, kaa mbali, usiwasikilize wala usiwafuate watu hao wa miujiza ya bandia. Hiyo ni miujiza ya bandia. Hao ni wale wapotoshaji ambao wamesemwa katika, au ukisoma mpendwa katika, au ukisoma maandiko matakatifu hapa, kuzitambua dalili au kuzisoma dalili za siku za mwisho mpendwa, Ukisoma katika Mathayo 24 au ukisoma Marko 13 au Luka 21, utaona kwamba hawa wapotoshaji, maandiko matakatifu yalishatuonyesha kwamba watakuja wakitenda miujiza ya kila namna. Yaani hata mtaona wafu wanaanza kufufuliwa. Pendwa, usiamini hivi hivi, usiamini hovyo hovyo, usiamini kila kitu au kila muujiza unaoona. Wanatenda muujiza, wanasema Mungu ninayemwamini, Mungu akuamshe, Mungu akuguse. Hawa ni wapotoshaji. Tumepewa jina moja tu. Wanasema mbinguni, duniani na chini ya ardhi. Hawajasema jina la Mungu. Maandiko matakatifu yamesema tumepewa jina moja tu, yule aliyetufia mimi na wewe msalabani, na siku ya tatu akafufuka, na siku hii ya leo yuko hai. Na ndio maana kwa sababu anaishi, ndio maana mimi na wewe tunaishi mpendwa. Na huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Bwana. Na umpokee katika siku ya leo, na upokee uponyaji. Haijalishi wewe umeugua kwa muda gani, au unaumwa ugonjwa gani, au ni jambo gani linalokutesa katika maisha yako. Pendwa, katika jina la Yesu Kristo, kama unaamini mwambie Yesu. Na ujue mpendwa, usimwekee muda Yesu Kristo, maana yeye anatenda kadri ya mapenzi yake, na sio wewe kumwambia anataka Jumapili ijayo niwe nimepona. Usimwambie Yesu kwamba nataka ndani ya siku tatu nipone Yesu, mimi ni sitaki. Sawa, unaweza kutumia mamlaka namna hiyo, lakini ujue kwamba wewe na mimi hatuwezi kufanya lolote. Anayetenda ni Yesu. Kama ni kinyume na mapenzi yake mpendwa, hata ufanye nini hauwezi ukafanikiwa. Lazima iendane, yani iwe mapenzi yake. Kwa hiyo Yesu alivyosikia imani ya yule jemedari, akamwambia wazi kwamba nenda na iwe kwako sawasawa na imani yako. Sasa wewe mpendwa, ninakuuliza katika siku ya leo, je, imani ya uponyaji wako iko ndani ya nani? Ndani ya Yesu au ndani ya manabii na mitume na maaskofu na wainjilisti na wahubiri wengine au waimbaji? Pendwa, imani yako ya kupokea uponyaji iko ndani ya nani? Na ninakuuliza katika siku ya leo, maana wengi wenu mmeteseka katika kutafuta uponyaji. Yani imeshindikana, mmeenda huko mpaka mnaanza kwenda Nigeria, wapi, South Africa ya Kusini, sijui mwende Marekani, karibia umeenda kila sehemu, lakini bado uponyaji haujapata mpendwa. Ni kwa sababu unaenda sehemu mbovu na sehemu mbaya. Uponyaji unapatikana pekee kwa Yesu Kristo na kwa kutumia jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, na ni jina la Yesu Kristo peke yake, na sio jina la nabii wenu, sio jina la sijui wengine wanajiita Mungu, sijui wanajiita manani hawa. Yani hawa wanadamu sio mwanadamu yeyote mpendwa, na ninawakemea hawa wote wanaojidai kwamba wanaweza kuponya, washindwe katika jina la Yesu Kristo. Ni wapotoshaji. Anayeweza kukuponya na aliye na uwezo wa kukuponya mpendwa ni Yesu peke yake, Yesu peke yake, maana yeye ndiye alisulubiwa kwa ajili mpendwa yako mpendwa. Alibeba dhambi zako, maumivu yako, mateso hayo yote alichukua pale msalabani, ili kwamba kila kitu unachokitafuta ukipate ndani yake. Sasa wewe nakuita siku ya leo, njoo ndani ya Yesu, mpokee Yesu Kristo, ishi ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, ishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo siku zote. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninaomba katika siku ya leo ukapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, na wewe usiendelee kuamini wanadamu. Imani yako isiwe ndani ya nabii, imani yako isiwe ndani ya mwinjilisti, imani yako isiwe ndani ya mtumishi yeyote, maaskofu, imani yako isiwe ndani ya mtume fulani. Imani yako iwe ndani ya Yesu Kristo, na useme Yesu njoo, Yesu karibu ndani ya maisha yangu. Uone mpendwa atakayoyatenda Yesu. Unaweza kuwa umeugua kwa muda mrefu, lakini ukianza maisha mapya katika imani ya namna hii kwamba Yesu peke yake, Yesu ninaamini Yesu, yani kila uchao unasema Yesu hapa, yani hata niwe katika maumivu ya namna gani, sema Yesu, Yesu naamini kwamba utaniponya. Pendwa, lazima mimi nakwambia utapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Utaona uponyaji mpendwa, ukitokea ndani ya maisha yako, na sio kwamba mpaka uende kwa manabii na mitume au ukaombea na mtu fulani. Hapana mpendwa, unaomba kwa kutumia jina lipitalo majina yote, na ni jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya katika siku ya leo, nami ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.